Mzuri mzuri tena.
Ikawaje mwanangu?
Sasa muda huo nikamuuliza, vipi wewe ni nani? Yaani nikamuuliza maswali matatu kwa mkupuo, wewe ni nani? Na umetokea wapi? Na umefuata nini hapa? Kaniambia neno la kwanza, sitaki maswali. Ila mimi nataka nikusaidie maisha.
Wewe ndo umestuka ghafla tu huyu hapa.
Huyo hapo. Alafu ananiambia kwamba nataka nikusaidie maisha. Nikajiuliza unisaidie maisha? Wewe unisaidie maisha vipi? Kwani maisha yangu unayajua? Akaniambia ndio. Lakini sitaki maswali mengi. Mimi nataka nikusaidie maisha. Ila sasa kuna sharti. Nikabaki kwenye mawazo, sharti? Sharti gani hilo? Akaniambia mimi sharti langu ili nikusaidie maisha, nataka uniimbie wimbo mzuri. Mdau sasa nikashangaa, wimbo mzuri?
Hebu
Nikamuuliza kwanza, wewe umejuaje kama mimi naimba mziki? Akasema mimi sitaki maswali. Oh, mdau kaniacha kwenye dimbu la mawazo bado nawaza.
nataka uniambie ili nani kuna kale kanyimbo kana nani ndo kanasemaga Zalira mentali.
Acha mwanangu, acha. Na kama ni zali basi nimelipata kwa mtoto mzuri.
Umeopoa uongo?
Yaani kama ni jini yule, sijui mimi na si jini yule maana. Ha. Kwa sababu muda ule anaondoka, nimemfuata kwa mbele hivi naangalia hivi kwenye anakata kona wanakuta hayupo. Nilishtuka, ndio nikarudi na mawazo, nikabana kaa vikaliki nasimama ikabidi niingie ndani.
We unachokifeli hapo nini?
Nachokifeli na kifeli nini? Mtoto mkaja simjui, japo ni mzuri ndio.
Sasa sikia nikwambie, ujue hilo ni kama zali la mentali na kweli ndo nimekuja. Mtoto ndo anakwambia anataka kutoe kimaisha. Na wewe mwenyewe ndo unavyoangalia mwanangu, ujue wewe mwanangu unajua. Yaani mwanangu wewe katika nani masuala ya muziki unajua.
Shida ni kwamba nataka niimbie wimbo mzuri. Na sasa ni shida ni kwamba mimi wewe kama unavyonijua, mimi mara nyingi sana nadili na hip hop. Bongo Flava naimba, lakini hizo nikuta nimekaa na andika wimbo kwa Bongo Flava. Mimi kubana poa nishachoka, nishachoka na mapenzi, nimeshachoka.
Umesikia? Sikia nikwambie mwanangu. Ujue msanii mwanangu achague.
Au sio?
Msanii afu oa mimi mwenyewe oa mimi nakukubali sana mwanangu.
Sawa.
Usichague oa mtolee mali.
Au sio?
Mwimbie songi.
Songe sasa unashauri ni mwimbe Bongo Flava au hip hop?
Hiyo hiyo Bongo Flava babu.
Au sio?
Sasa hip hop ne yaani kwanza mimi sije kuona kwanza hiyo hip hop yenyewe ya mapenzi. Unaanzaje? Bongo Flava unatembea nao mle mle.
Au sio?
Oh, haujamuuliza jina lake?
Hajanitajia jina.
Umefeli sasa mwanangu. Natakiwa ni kila mstari unamweka yeye, kila mstari unamweka yeye. Yes, ili mradi afanyaje?
Au sio?
Afurahi.
Sema poa mwanangu.
Yaani mwenyewe afurahi, sio afanyaje?
Haya bwana, hebu washikilie hapo kwanza tuendelee kuangalia. Maana nimekuta mmezimisha mna mgogoro.
Anazingole brother bana. Nani yenyewe si ndo inagoma.
Yenyewe.
Ana, Zulfa, Aisha, Zulfa, Ana.
Nini?
Uy, nini kwani?
Vipi?
Nini kwani nini wewe?
Nini?
Anatuamsha sisi leo.
Jessica.
Jessica kafanyaje?
Yes. Kafanyaje?
Jessica kapotea.
Nini vipi?
Ndiyo mimi nimemuona.
Alafu huyu muongo kwa watu wasiende chooni.
Muongo.
Jessica mchawi nyie, kapotea.
Wewe umemuonaje? Wewe umemuonaje?
Mimi hata nimeamka na kutoa macho hivi mtu karuka.
Wewe umemuonaje kama mchawi?
Ndiyo. Nimemuona mimi.
Anayemuonaga mwenzie mchawi?
Una hakika naye mchawi?
Ndio nimemuona, nimemuona.
Eh. Ah, ikaenda chooni.
Au naye mwenzetu mchawi siku hizi?
Kapotea. Kaka, mimi nimemuona kapotea mguu. Na kuja kuangalia mtu simuoni.
Hebu nyewe
Jessica jana
Ndio.
tulaleni. Ule jana kayo.
amekunywa maji mengi bwana.
Pombe zinamchanganya mimi na
Wa hata sijaelewa mimi.
Atakuwa ameenda chooni.
Ndiyo
Hapana.
Bwana. Mimi nalala bana.
Jessica mchawi
Nyie kama
Sio mchawi
kweli.
mnamsikilizeni msikilizeni, mimi nalala zangu mimi.
bwana, akaenda chooni mwenzio. Ah, hebu lalaga huko, hizo ndoto zako zisikusumbue.
Wewe naye mwenzako si yule kule.
Sio hapo karudi.
Wamesema kapotea, si yule karudi?
Mimi nimeambia kaenda chooni tu.
Alipotea vipi na karudi anaingia mlangoni?
Hizo pombe zako santemu usinywage, kusingiziana.
Vipi? Unataka tu ugombanisha tu sisi tumchukie.
Uondokage unaaga kama unaenda chooni, unatoka toka tu.
Unaaga unaenda chooni. Au siku nyingine amsha hata mlango unaenda peke yako uchuni ukutana na watu na majini huko.
Ah.
Wanakesha wengine kwa waganga, wengine wanadanga, yote sababu ya tamaa. Enamba, oh, enamba, enamba.
Ambie mshikaji wangu.
Fresh.
Una tangu umekuja hapa tu umepoa, mtu mwenyewe unacheza simu yao kwa sababu mimi sina tambo, au sio?
Sio kama una tamba. Hapo si unajua wewe mwanangu sana kwa penyewe nime chapo kuja funga mtani, si unajua sijafunga.
Ah, mimi nakujua unikatai na unipingi.
Kama hivyo mimi.
Kwa sababu urafiki wetu sio wa kuanzia leo. Tangu wazazi marafiki. Sisi wenyewe kama umetuambukiza urafiki.
Alidi mwanangu wewe, natumaini mwanangu tayari ushaandaa ile verse mtoto.
Kanda kama ulijua vile. Na kweli nilikuwa nishaandika sababu kuna moja nilikuwa nishaikamilisha, nyingine ilikuwa bado bado, si unajua.
Hizo verse wewe ulizoziandika niambie mimi nafu nitakwambia ni kwa wiki. Hebu tupe kwanza song hapo usikie.
Ah, goma bwana linasema hivi. Nimependwa, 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 nimependwa. Maiko nami nimependwa, siamini ka nimependwa. Nesi nimepata madini, ndo maana mimi nakonda. Maiko nami nimependwa, siamini ka nimependwa. Nesi nimepata madini, ndo maana mimi nakonda. Nimependwa, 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 nimependwa.
Hiyo kali. Nyingine mwanangu.
Hiyo mamaje?
Nzuri.
Ndo kama hivyo mwanangu, nyingine nimeandika hivyo.
Hiyo nyingine
Hapo nasema bwana, sikia. Ah, kikweli umenipenda ila mimi cha kukupa sina, umenipa madini sijui Mola kanituma, sina muda kupoteza na muda mimi kukupokea sina, jua ili kazi nafuki napoka dua, sina muda ila kukupenda fresh, nitakupenda japo mimi sina hata pesa ya kusema kwani nitakupa sawa, usije ukatupa mimi nitakupa moyo na moyo wote nitakupa na because tayari na vitu, usije ukatupa, sina muda kupoteza na muda kutengeneza, na kama wivu mapenzi na sometimes inakuwa
mwanangu, hiyo kali.
au sio?
Hiyo kali.
Ila kumbuka tu hakika, unajua mwanangu hawapendi vitu vigumu unajua.
Wewe sikia nakwambia, mtoto mwenyewe kwani wewe si ndo kakufuata mwenyewe?
Sawa, kanifuata, lakini mimi najua watu wa kike hawapendagi vitu nani? Hawapendagi vitu vigumu. Unajua ipapo vitu vigumu najua.
Sasa ile nyimbo ya mara ya kwanza ile na hii unakuona umetembea kwenye hip hop.
Sure.
Kwenye hip hop hii kali.
Kali eh?
Oh, hilo kali. Hiyo mimi nakupa hongera.
Au sio?
Hilo unatembea nalo hivyo hivyo.
Ah, sio unazingua bwana. Au sio?
Nataka mchumba.
Basi fresh mwanangu, mimi ndo kama hivyo nilikuwa nimekamilisha hivyo. Sema tangu siku ile bado sijaonana naye.
Oh. Sema nini mwanangu?
Eh.
Kaza hapa kanisa.
Akupigia?
Nimpelekee funguo. Oh, baridi tutaonana.
Basi basi poa, mida fulani naweza nikaja kule home.
Baridi mwanangu.
Poa.
Vani, Vani.
Nita mimi?
Ndiyo nimekuita wewe.
Ndio.
Vani, mbona una roho mbaya sana? Yaani ulivyo na roho yako ni vitu viwili tofauti.
Leo unamaanisha nini?
Unaweza ukanipa sababu kwa nini umemchagulia mwenzako nyimbo kama ile? Alikuimbia nyimbo mbili, Bongo Flava na hip hop. Katika hizo mbili umchagulie moja wapo. Na alikwambia nyimbo ni kamwambia mwanamke amtungie.
Imagine ni wewe mwanamke wako unaweza kumtungia nyimbo kama ile? Na unajua fika wanawake wapendi nyimbo ngumu.
Wewe ni nani hasa?
Hilo swali sio la kuniuliza sasa hivi. Tambua una roho mbaya sana. Cha kukwambia, ukitoka hapa nenda kwa rafiki yako ukamwambia abadilishe ile nyimbo.
Kwani mbona unanichanganya sikuelewi? Wewe ni nani?
Utanijua tu. Lakini ninachokuagiza ni iko. Nenda kwa rafiki yako kamwambie abadilishe ile nyimbo. Nadhani itakuwa umenielewa.
Oh, enamba, enamba.